Jambo la tatu, hata wakati anagombea ubunge mwaka 2015, mimi nagombea ubunge Ukonga, Mbowe aliniomba njoo msaidie mdogo wako maji ya shingo. Niliacha jimbo wakati napambana na Jerry, baada ya kuona mambo yamekuwa laini sana kule, niliacha jimbo, nimekaa Tarime siku 7 nikimnadi na kumuombea kura kule Heche. Na yeye anafahamu cha kwa kupata ubunge wa Tarime vijijini, hawezi kusema amepata ubunge tu bila kusema kuna mchango wa kakangu Waitara hapa. Jambo la tatu, Heche amekuwa mbunge wa jimbo langu la sasa wa Tarime vijijini. Kwa hiyo yeye kama atagombea, kama ataogopa, nimeshamwambia mara kadhaa asikimbie jimbo. Njoo kwenu. Kama amerudi amepata makamu mwenyekiti, maka alipopata ubunge hakufanya sherehe. Alikuwa anadaiwa ng'ombe, aliahidi akafanya. Sasa amepata makamu mwenyekiti, amekwenda kufanya sherehe Kitakasembe, lakini amepita kwenye barabara ambayo mimi nimeima, ameenda kwenye ambayo hakuwa na umeme, nimepeleka umeme mpaka kijijini kwao kwenye kituo alipozaliwa. Kwa usiku amekesha na mwanga ambao nimepiga kelele huko ndani kaupata. Kapita kwenye barabara ambayo nimelima mimi. Hata pale Sirari alipita kwenye shule moja nzuri matata sana inaitwa Bukira Sekondari kwenye tarafa yao, haikuwepo. Anaweza akatembelea pia Inchugu, sasa hivi imekuwa high school. Akiwa mbunge akaongeza darasa, hakujenga choo, ile shule imekuwa high school. Ukanda ule wote wa Inchugu hawezi kuniambia chochote. Kwa yeye afanye sherehe zake, aongee maneno yake, ajue kile kaka yake kiboko yake nipo na nimepanga vizuri. Nimejipanga kuliko kipindi kile ambacho namshinda shinda. Kwa hiyo mimi nataka tu uchaguzi huu wana CCM wapunguze punguza maneno haya ya kutumia silaha za ndani ya chama, waniache nitumie silaha zangu, ama atakuja Heche. Mimi yeyote atakayekuja awe Heche, awe mdogo wake Heche, awe mtoto wake Heche, ili mradi ni upinzani. Hao ndio nimepanga mimi kudili nao. Kwa silaha zangu sitaki nitumie ndani ya chama, nataka nitumie kuwashughulikia kina Heche na wenzake kadri atakavyokuja. Kwa ng'ombe atachinjwa kwa kadri atakavyolala.